Wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, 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 haleluya! Watoto ya Mungu, karibu, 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 watoto ya Mungu, karibu, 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 karibu. Tunaanza mafundisho yetu magharibi ya leo.
Makes me run, run into your presence, Jesus.
Karibu, karibu, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo.
There is something that makes me run into your presence,
Your presence.
my helper.
Karibu, karibu watoto ya Mungu, karibu, tuko na mafundisho yetu.
There is one thing that makes me run, run into your presence, 'cause you're my helper.
Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Shalom, shalom, shalom. My helper.
There is something that makes me run, run into your presence, Jesus, 'cause you're my helper.
Karibu, karibu, karibu. Your presence. Karibu, karibu, karibu.
There is one thing that makes me run into your presence, Jesus, you're my helper.
Karibu, karibu, karibu.
Hey, my helper,
Yesu, haleluya. Asante Bwana.
Jesus, you are my helper.
Karibu, karibu watoto ya Mungu, karibu tuanze mafundisho yetu magharibi ya leo.
You are my helper, my redeemer.
Shalom, shalom, ninawasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo.
You are my helper.
Nawasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo.
You are my helper, Lord. My helper, Lord. You are my helper.
Tunaita batu, niko naita batu, karibu, karibu,
I'm calling you for you are my helper.
karibu, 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 karibu.
Jesus, now my helper. Jesus, you are my helper.
Karibu, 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 tunaita batu, karibu.
Oh, you are my helper. My helper, Lord. You are my helper. Oh, Jesus, there is something that makes my heart beat.
Shalom, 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 watoto ya Mungu, shalom.
Run into your presence, 'cause you're my helper.
Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Karibu, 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 karibu watoto ya Mungu, karibu.
There is something that makes me run, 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 run.
Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ni mie mama aliniona, karibu. Ninakusalimu Rachele Peter, karibu.
'Cause you're my helper.
Ninakusalimu Mapendo Mikango, karibu sana.
My God, there is something, there's something that makes me run into your presence, 'cause you are my helper.
Ninakusalimu Mapendo Mikango, karibu mtumishi wa Mungu. Rachele Peter, Mungu akubariki, karibu. Aline Clarisse, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo, karibu, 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 karibu.
Oh, Jesus, my helper, you are, you are my helper.
Zabibu Omari, karibu. Aline
You are Lord, my helper.
Bulamba, Bulambo, Mungu akubariki sana, karibu sana.
Times of troubles, you are my helper.
Françoise Kilisha, Mungu akubariki. Françoise Kilisha, karibu sana. Shalom, shalom.
Oh, in times of need and shame and pain, Lord, I'll call upon you, 'cause you are my helper.
Shalom bia Mungu Pita, Mungu akubariki, karibu. Karibu, tuko na mafundisho mazuri siku ya leo. Karibu, tukaribie, tuite watu wengine, ita rafiki yako.
Jesus, my helper,
Shalom, shalom. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo.
my helper, hey, you are my helper.
Karibu, karibu watoto ya Mungu, karibu, karibu. Haleluya, haleluya.
Oh,
Shalom, shalom.
there is one thing that makes me
Karibu. Haleluya, asante Bwana.
run into your presence, 'cause you're
Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Tuna mafundisho mazuri siku ya leo.
Kama inaweza wezekana, unaweza ita rafiki yako mwenye karibu yako, mwambie tuko na mafundisho mazuri sana ya wakati ya mwisho, siku za mwisho.
There is one thing that makes me run,
Yesu anakuya, bibi harusi Yesu anakuwa kumulango.
run to 'cause you're my helper.
Yesu hata kawia tena kama gisi unawazia.
Somebody help me sing and say, you are my helper, Lord.
Yesu anakuwa karibu. Ndio maana ninasema karibu sana, tuite marafiki yetu tuweze kuchangia neno la Mungu.
I have nobody. You are my helper.
Joyce Kibibi, Mungu akubariki. Karibu Mafie Moloko yangu, karibu dada, ubarikiwe sana katika mafundisho yetu ya magharibi ya leo.
You alone are my helper. I know nobody. You are my helper.
Najua hautarudia gisi ilivyokuwa, ukibaki na mimi mwanzo mpaka mwisho, na Mungu atakubariki sana.
There is something that makes me run, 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 run to you, for you're my helper.
Tuko na neno nzuri sana ya kutusaidia juu ya safari ya kwenda mbinguni. Najua hautatoka bure. Amen, amen. Kutakuwa kitu kimoya Mungu anataka sema na wewe magharibi ya leo, ili uongeze kwa ile yenye uko nayo.
There is something that makes me run to you daily, that makes me run to you, 'cause you are my helper.
Amen, amen. Mungu atubariki sana, akubariki wewe na nibariki na mimi magharibi ya leo, tuweze kusaidiana katika magharibi ya leo.
I have nobody, 'cause you are my helper.
Kama utaenda kunisaidia, utaenda kuita mtu mwingine, rafiki yako, ili tuweze kusaidiana kusikia neno la Mungu.
My helper, Lord, you are my helper.
Mnakumbuka ile last week ilipita tulisema juu ya kusapoti kazi ya Mungu, upendo wa Mungu, kumpenda Mungu.
I know nobody, Jesus, my helper, my helper, eh.
Kumpenda Mungu ni nini? Leo tunataka kujifunza amri 10 za shetani.
You are my helper.
Najua watu bengi wanajua amri 10 za Mungu.
Oh, Jesus, there is something that makes me run into your presence,
Watu mingi wanazijua amri 10 za Mungu, na wakati tutamaliza kusema hizi amri 10 za shetani, tutafundisha tena amri 10 za Mungu. Amri 10 za Mungu batu wanazijua.
'cause you're my helper.
Mtu anaweza enda kukanisa na hata mfuata Mungu, lakini amri 10 za Mungu batu wote wanazijua. Shalom, tusalimiane batoto ya Mungu. Naona amunisalimie hata ninabaona, lakini amunisalimie.
Onyamia, oni
Mungu awabariki sana. Lakini mimi ninawapenda kwa jina la Yesu, na njoo maana mimi nawasalimia.
firiwo, wamani
Kama uko mtoto wa Mungu nipepee na weye. Mungu akubariki sana. Mungu awabariki. Karibu sana, ninawasalimu nyinyi yote.
renti,
Kama mtu anakusalimia please, na we musalimie, ni mzuri zaidi.
Onyamia, oni firiwo,
Salamu tu ya bure kwa watoto ya Mungu haiko kitu. Kusalimia tu mtu ni ya lazima sana.
wamini
Ya mimi nakupenda kwa jina la Yesu. Tuko watoto wa mtu moya, na ndio maana tunasemaka kila wakati tukifundisha hapa, sio kila mtu mwenye anakuya pale juu asikie neno la Mungu. Kuko tu batu wanakuya pale tu tuangalie atasema nini tena leo. Huyu anataka sema tena nini leo, tumusikilize anataka ongea nini. Lakini mtoto wa Mungu anajua anafata nini pale. Mtoto wa Mungu akiniona pale anasema ngoja nisikilize akose kuko neno yenye Mungu anataka sema na mie magharibi ya leo. Na ndio maana batu bengi biko banaenda kumakanisa abafate neno la Mungu. Hajui na benye anafataka kukanisa. Batu mingi wanaenda ku eglise abajui wanafataka nini. Anaenda tu juu anaona batu wengine wanaenda. Anaenda kukanisa tu juu anaona dimanche batu wanaenda kukanisa. Anajua leo ni dimanche ndaenda kukanisa. Ba mingi sana. Anaenda anajua anafataka nini kukanisa. Unaenda tu juu wengine wanaenda. Unaenda tu juu kanisa wanaifungula. Ulisikiaga aseme batu wanaenda kukanisa ndio maana naona unaendaka. Ya, na ndio maana hata mafundisho yetu tunafundisha sio kila mtu mwenye anakuya pale juu asikie. Kuko mwanakuya tu kuniangalia tu, tumusikie tena leo anataka ongea nini umama.
Jesus Christ,
Hai achokake na kusema.
Jesus,
Kuko batu wanakuya hapa tu juu ya kusema, akuye tu pale anajua wenye iko anatafuta.
Jesus Christ. We give you all
Sio batu bote wanafata neno la Mungu. Hata kukanisa tunaingia, sio batu bote banaingia mukanisa.
Jesus
Amen, amen. Sio batu bote banaingia mukanisa wanamfuata Yesu.
Jesus Christ, Jesus Christ.
Sio batu bote wanafuata neno la Mungu. Sio batu bote banaingia mukanisa juu akomale katika roho.
We give you all.
Wala habaende kukanisa juu Mungu aseme kitu kimoja ndani mwabo.
I'm saying Jesus,
Banaenda juu ya kujionesha. Banaenda juu ya kuvala manguo.
Jesus
Babaoneshe walisha takata, balisha kuwa bazuri, balisha vala mzuri. Bamuone naye luza kakiato kamzuri, njoo bengi wanaenda kukanisa.
We give you all the praise.
Njoo nakia kukutana bale watu mukanisa. Hata pasta anasema musimame, abata simama. Tusimame tumshukuru Mungu, batu abata simama.
Jesus Christ, Jesus.
Amen, amen. Unakia kukutana batu bengi abata simama. Tusimame tumshukuru Mungu, mtu anaikala. Tusimame tumwimbie Mungu, mtu ajali. Tupige magoti tuombe msamaha, mtu ajali. Batu wa mwayo bana ba modele ya hivyo bengi biko mu makanisa. Batu bengi wanaela mu makanisa abajui benye wanaenda fanya kukanisa. Ndio maana unakia kuona hapa Wakati tunafika hapa tunasalimia watoto ya Mungu, shalome shalome. Unaona bengine unawasalimia bana katala hata kukusalimia, yambo tu ya bure. Kama utaima mutu jambo, utamupa nini? Ukatale tu kusalimia mutu. Masoka nina mutu unamsalimia mimi anakatala hata kukupiga hata pale laki aseme ninakusalimu mama, shalome mama. Na njoo gisi kukanisa kuko batu wanaenda mukanisa bajue wanafataka, anaenda tu kuikala tu kupoteza muda wake bure. Ukose ujilalie yako pumuzikishe mbavu, unaenda kukanisa kupoteza muda bure, kujaza tu kanisa, kusalimia tu mutu jambo hivi unashindwa. Mungu akubariki sana. Shalome dada, naona unanisalimia. Mungu akubariki, Mungu asikupungukie. Ya batoto ya Mungu biko na batu ya Mungu biko ya, na ndio maana hatutabiona tu hapa kumtandao na kumakanisa tunabionaka. Tukiingia kule unakia kuona mtu alikia kukanisa kabisa, lakini iko bize mule mukanisa, iko bize maana haiko hata kubenye mtumishi, haiko na focus mtumishi alisema nini, wala wanahubiri nini, wala nyimbo wanaimba zinasema nini. Haiko kwa vile alikuwa kukanisa na vala na takata mzuri, lakini haiko kwa vile yeye alikuwa kujaza biti baone batu wanayala. Lakini kuko watoto ya Mungu, kuko watoto ya Mungu. Anatoka mnyumba yake anasema sitaenda kuomba, sitaenda kupoteza muda, naenda kusikia Mungu anasema nini kwa hii wakati. Mungu anasema nini kwa hii wakati? Mungu anasema nini na mie? Mungu anasema nini juu ya watoto yangu? Mungu anasema nini juu ya mume wangu? Mungu anataka tufanye nini? Hivi mimi naenda kukanisa, niende niikale nisikie Mungu anataka nini kwetu. Mungu anataka tufanye nini? Mungu anataka tukamate babwana yetu aye. Mungu anataka tukamate batoto yetu aye, tulee babibi yetu aye, tulee familia zetu aye. Iko na focus mukanisa, haleluya. Lakini bengi wanaenda kukanisa, hajue wenyewe anafata kukanisa. Na ndio maana utaona unasalimia mtu, mtu anakatala kukusalimia. Mtoto wa Mungu iko anaenda mbinguni, hata mtu mubarabara haumjue, anaweza kukusalimia hai, unamuona mbila mbia hai na unamsalimia hata kama umujue, kwa maana uko mtoto wa Mungu, hauko mtu wa Mungu. Ndio utakia kutana watu wengine hapa kumtandao, unamsalimia, anakatala kukusalimia. Mungu awabariki, hatutaona ajabu kwa maana neno la Mungu lilisema kuna watoto wa Mungu na kuko watu wa Mungu. Mangaza, mtumishi wa Mungu, mjakazi wa Bwana, Mungu akubariki sana. Ninakusalimu shalome kwa jina la Yesu mtoto wetu. Mungu akubariki sana. Mungu awabariki. Nitaenda kumshukuru Mungu. Nitaenda kumshukuru Mungu kwa maana ameniwezesha kuanzia asubuhi mpaka magharibi, amenilinda mimi na jamaa yangu. Ninamshukuru. Twende kumshukuru Mungu kisha tuanze mafundisho yetu. Tuanze kufundisha leo. Nilisema kichwa ya neno yetu ya siku ya leo, tunataka kuongea amri 10 za shetani. Najua unajua amri 10 za Mungu. Sasa leo hapa ninataka nikuhesabilie amri 10 za shetani. Mungu akubariki sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru, ninasema asante Bwana kwa neema yako. Ninakushukuru jemadari wangu, kimbilio langu, msaada wangu wa karibu. Hakuna mwingine Mungu aliye kama na wewe duniani kama mbinguni, hakutaonekana mwingine Mungu kama wewe. Baba, ninalisifu jina lako, ninalitukuza, ninaliabudu Bwana. Ninabariki jina lako takatifu, jina kuu juu ya majina yote. Baba, ninakushukuru kwa kuwa mahali hapa tena mbele ya watoto wako. Baba, ninakushukuru kwa maana umenilinda mimi na familia yangu asubuhi mpaka magharibi. Ulikuwa upande wetu Baba, hukutupungukia. Ulisema nikiwa upande wenu hakuna atakayekuwa juu yenu. Baba, tunakushukuru kwa maana umekuwa upande wetu. Ona Baba, ninakuwa tena mahali hapa. Baba, nionekanie hapa Papa, nitie nguvu Roho Mtakatifu. Mie peke sitaweza, maana nimevaa mwili wa uchungu. Onekana kwangu jemadari wangu, sema nami magharibi ya leo, sema na watoto wako magharibi ya leo. Tunahitaji kusikia kwako Baba, tunahitaji kujifunza kwako Baba, useme nasi Baba. Ndio maana Baba ninakuwa mahali hapa, mimi ni chombo tu, nataka unitumie. Kamata kinywa changu hiki Papa, kitakase, maana kimeshaongea mengi, kimeshalaani watu, kilishatomboka, kilishateta watu. Baba, takasa hiki kinywa ili uweze kukitumia. Acha maneno yako mengi ndani ya kinywa changu kiweze kutoa neno lako Bwana. Kamata akili yangu, mawazo yangu, mwili wangu mzima uikamate na kuifunga Baba, nisionekane hapa, bali wewe mzima uonekane hapa. Basi Baba, tunahitaji kusema kusikia kwako Bwana. Neno ya siku ya leo Baba, acha nguvu na mamlaka, acha nguvu na mamlaka, acha mafuta katika neno hili. Kila mtoto wako atakayesikia neno hili lipate kuingia ndani mwake.
Na kumchoma na kuweze kumpasua pasua vipande ili aweze kukamata hatua. Basi Baba, tayarisha hiyo mioyo ya huyo mama, tayarisha moyo wa huyo dada, tayarisha moyo wa huyo kaka, ili aweze kupokea neno lako katika roho, asipokee katika mwili, bali aipokee katika roho. Baba, tunakuomba, tunasema asante Bwana. Tunaenda kufunika video hii kwa damu yako Yesu Kristo. Nafunika huyu mama na huyu dada kwa damu yako Yesu Kristo, nami ninajifunika na damu yako Yesu Kristo. Chochote kisio kwa mapenzi yako tunakiharibu kwa jina la Yesu Kristo, tunaking'oa kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru kwa maana utakuwa pamoja nasi. Chochote kile kisio kwa mapenzi yako hakina mamlaka kwetu. Ndio maana Baba tunakuomba, tunasema tutawale, tuwe pamoja nawe mwanzo mpaka mwisho. Tutaanza na wewe kama Alfa, tumalize na wewe kama Omega. Basi Baba, tuonekanie magharibi ya leo. Tuko hapa Baba, tunahitaji kujifunza kwako sisi wote. Tunakuomba na kuamini kupitia jina lako Yesu Kristo Anazareti. Bwana, tunakuomba tunasema amen. Amen, amen, amen. Watoto ya Mungu, karibu karibu. Dashi Ndi, Mungu akubariki sana. Mama Robert, Mungu akubariki. Riziki, karibu sana. Ninawasalimu nyewote kwa jina la Yesu Kristo. Ya leo tuko na somo nzuri sana, tunataka kuongea watoto ya Mungu. Tuko na somo nzuri sana yo Mungu. Tuko na somo nzuri siku ya leo, tunataka kuongea siku ya leo, tunataka kusaidiana katika jina la Yesu Kristo. Karibu muite watu wengine ili tuweze kusaidiana. Watoto ya Mungu, tunaenda mbinguni. Mtoto wa Mungu anapasha asikie neno la Mungu asubuhi, midi, magharibi. Neno la Mungu linasema tujae neno, tujae neno. Tusipodumu katika hiyo, anasema tusipodumu katika neno lake, tusipodumu itakuwa shida kwetu mie na weye. Anatuambia anataka tudumu katika neno lake, tujae neno, tujae neno, na ndio tutaifanyikisha hiyo njia. Na ndio maana mtoto wetu, penda kusikia neno la Mungu, penda kusikia Mungu anasema nini juu yako, ili uweze kuifanyikisha hii njia. Amen, amen. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Ya siku ya leo tunataka kufundishana kusikia amri 10 za shetani, na ndio maana nilikuwa nasema kama itawezekana unaweza kushare pale mtu mwingine aingie, na Mungu atakubariki. Kwa maana hizi amri zenye mimi nataka kutoa hapa, nasema hizi amri 10 za shetani juu kila mtu, ikuwe mie, ikuwe weye, ujue kama uko katikati ya hizi amri 10 za shetani, uanze kutubu na kumrudilia Mungu. Kwa maana mie ninazijua amri 10 za Mungu, weye unazijua amri 10 za Mungu, na mie najua amri zote ziko katika hiki kitabu cha Mungu. Na batu bengi banajua amri 10 za Mungu. Batu bengi banaenda kukanisa hata kama banafanya sambla, lakini batu bengi banajua amri 10 za Mungu. Sasa kuko batu bengi habayuwake amri 10 za shetani. Na ndio maana nilitaka leo kusema amri 10 za shetani. Nilitaka niongee leo amri 10 za shetani. Hapana kudharau mtoto wa Mungu, kwa maana hii neno ya siku ya leo haitakufa bure. Najua itakusaidia. Utajua gisi ya kujitoa mwa ile miba, utajua gisi ya kujitegua meno ya shetani, utajua gisi ya kujitegua katika meno ya simba. Amen, amen. Na ndio maana tunapasha tuiseme, kwa maana itakuwa ya faida sana kwa watoto ya Mungu. Itakuwa faida kwangu, itakuwa faida kwako. Na ndio maana watoto ya Mungu, tuikale, tutege masikio, tusikie amri za shetani. Mungu akubariki Mama Robert. Amri za shetani 10. Ukamate bike na karatasi, mtoto wetu. Kamata bike na karatasi, kwa maana batu bengi banayaka nikishasema vile anabalanza niandikia message, mama nitumie ile amri fulani, sikusikia ile amri, unaona. Lakini kama niko nafundisha hapa, unakamata bike na karatasi, tutaanza amri ya kwanza, amri ya kwanza ya shetani. Unaiandika. Hata kama hauna nayo bezwe leo, kesho utakuwa nayo bezwe. Kwa maana sie tuko kama maua.
Sai tunachanua, kesho tutanyauka. Kuko siku utakuwa nayo bezwe, lakini kama uliandika kukaratasi, kesho itakusaidia. Utatafuta ile karatasi, ile kaye yangu iko wapi? Munipatie nisikie, eske bibitu kweli na mimi nishaka bitoka amo, nishaka bitubu amo. Na ndio maana kama tunataka sema hizi amri 10 za shetani, tunataka kuzisema sio kwa batu bote, tunazisema kwa bale batu benye habayaweza kuzijua na kwa bale benye banaweza banazijua lakini hawazitumikie. Ukijikuta mwa hizi amri 10 zitakuwa kama ni 10. Sasa hizi 10 haiko zote zenye weye haufanyaki. Kunaweza kuwa hata moya umu mwa hizi amri zenye unafanyaka, mwa hizi amri 10 za shetani. Kunaweza kuwa hata 2 mwa hizi amri 10 za shetani unaishi nazo mu maisha yako, na zitakuwa kukukosesha ufalme wa milele. Inaweza kuwa ni ya hizi amri 10 zote uko nazo. Sasa ukikuwa na hizi amri 10 zote za shetani, wewe unawaza maisha yako yataishia wapi? Ndio maana tunapasha tujifunze leo amri 10 za shetani. Amri 10 za shetani ni amri gani ya kwanza? Kamata bike na karatasi, mtoto wa Mungu. Mungu akubariki sana. Mlanda, Mungu akubariki na hiye Mungu akubariki sana. Karibu dada, Mungu akubariki dada. Tujifunze amri 10 za shetani. Kwa maana amri 10 za Mungu, amri 10 za Mungu batu wanazijua, mimi wanafanya upuuzi, hawapendi kuzifata. Acha sasa leo mie nikwambie sasa amri 10 za shetani zenye zitakufanya mie na weye kumkosa Mungu. Amen. Mungu akubariki na wewe dada, ubarikiwe sana. Ya, mimi nafurahi sana kukuona pale. Na ndio maana ninasema ni vizuri sana tusikie hizi amri 10 za shetani. Ni mzuri wa ndugu yetu, ni mzuri, tuko batu. Tuko batu na kila mtu wote iko na mwisho. Kama ulikuwa mwanzo, kama ulinyonya maziwa ya mama yako, kama mama yako alikuzala ku maternité, unakumbuka uko na siku yako ya kuzaliwa. Kama unakumbuka na ujue mwakili yako kama kuko siku yako ya mwisho itafika pa. Hata uishi miaka 200 hapa kudunia, hata uishi miaka 300 hapa kudunia, siku yako ya mwisho iko. Ikalo najua, na ndio maana hii maneno saa mwisho yako itaenea. Hii maneno itakuwa ya lazima kwako. Hakuna kitu kingine utatafuta, ni hii neno tu ndio utatafuta. Hii neno tu ndio utatafuta. Hautatafuta kitu kingine. Hii ndio itakuwa ya lazima. Hautatafuta nyumba ile saa, hautatafuta tena bilinda bikarudi. Huyu tu ndio utatafuta. Lakini wakati tungali na ile maisha, tungali na kamoto ka nguvu, tunadharau hii neno. Lakini wakati yenye saa yako ya mwisho inaenea, utatafuta hii neno. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Amosi, anasema mutaitafuta na hamutaiona tena. Mutaitafuta na hamutaiona tena. Kitabu cha Isaya kinasema tafuteni Bwana maana angali anapatikana. Maana inaonekana kama kuko siku Mungu hataonekana. Kuko siku utatafuta hii neno hautaiona. Kuko siku utamtafuta Mungu tena hautamuona. Leo tuko tunapuuzia, tunasema tulishasikia sana, tunachoka. Kama uko mtoto wa Mungu hautachoka na neno la Mungu. Kama uko mtu wa Mungu utachoka na hii maneno. Lakini kama uko mtoto wa Mungu hautachoka na hii neno. Hii neno hii, lala, kula, pita gisi unataka, lakini ujue kama hii neno njo yako ya lazima. Gari yenye uko nayo leo haiko ya lazima. Nyumba uko nayo leo haiko ya lazima. Ile manguo lisha yala valize 5 uko nazo manguo za bei, ile mabiju ya maoro uko nayo haiko ya lazima. Hii neno ni ya lazima. Batu biko mu mahopitali sai, biko wanatafuta pumuzi, biko na mamilioni mu mabenki. Unamkutana patro iko mu hospitali, iko na baramusha mufunga bile vitu mu mapua. Iko analia, baba nisaidie nitoke hapa. Iko analia nini? Pumuzi. Mungu nisaidie nitoke hapa. Iko hapo, iko analia nione tena nje. Eske nitaonaka nje tena? Alishakuwa na matio mu mapua ngambo na ngambo. Pesa zake haziko tena kitu. Haleluya. Pesa zake haziko tena kitu. Magari iko nayo ya kifahari haiko tena kitu. Anakuwa analilia Mungu, anakuwa anasema tu Mungu, muniombee, munitie watumishi waniombee.
Munipatie Biblia. Hakuwake na Biblia. Ile sana alikuwa anakamata Biblia pale kwa hospitali, anaanza itia kukichwa, anaanza lala nayo hivi. Bible anaanza itafuta, japo alikuwa maisha yake alikuwa ni matelefone, njo matelefone za mamilioni na mamilioni. Neno tutaitafuta, tutaiona. Mtoto wa Mungu, hapana kudharau hii neno, hapana kudharau hii neno. Isome na uifanyie kazi, isome na uitende, isome na uitende. Yesu anakuya, Yesu anakuya bila kukawia, batoto ya Mungu. Kama Yesu hatakuya sai kwenye niko, kifo kya ghafla kinakuya. Batu balilala habakulamuka, batu balienda kukazi, batoto nambia batoto bai, tutaonana magharibi nikitoka mukazi. Mama naenda banaleta maiti munyumba, baba naenda banaleta maiti munyumba, analilaga nasema anaenda kukazi. Hakuna siku mutu, hakuna mutu mwanajua siku yake. Ndio maana tukeshe katika hii neno, batoto ya Mungu, ba mama yangu, ba mama, baroko yangu, ba dada yangu, barafiki yangu, hii neno tu njo ya lazima. Si bamoya tulikia kuona kumbe hii njo ya lazima. Buwelewele wenye tulikuwa nabo, majivuno tulikuwa nayo, kiburi tulikuwa nayo, unafiki tulikuwa nayo, bubandi bongo tulikuwa nayo, bumalaya tulikuwa nabo, vitu vyote venye tulikuwa navyo tulikia kuona kumbe ni vya bure. Iki neno tu njo ya lazima, watoto ya Mungu. Tumutafute Mungu angali anapatikana. Twende kusoma katika kitabu cha Mhubiri. Twende tufungule vitabu vyetu katika kitabu cha Mhubiri. Mungu awabariki sana. Haleluya. Tutasoma katika kitabu cha Mhubiri. Haleluya. Haleluya. Mungu awabariki kila mtu mwenye iko analaki pale. Mungu asimupungukie. Mungu asimupungukie mwenye iko analaki pale, iko na sapoti kazi ya Mungu. Mungu amubariki sana, kwa maana ninajua siku moja Mungu atamuonesha yoyote iko anayafanya. Mungu akubariki sana kwa kulaki na kwa kunitia nguvu, unanitia moyo, unanisukuma tena. Mungu akubariki kwa kunisapoti na kusapoti kazi ya Mungu, kwa maana na mie niko mwanadamu. Mungu awabariki. Twende kusoma katika kitabu cha Mhubiri, tusikie Mungu anasema nini juu ya maisha ya mwanadamu, kisha tuseme amri 10 za shetani. Mungu awabariki sana. Mweye mko mnanitia nguvu, mubarikiwe sana. Amen, amen, mapendo. Yesu ni jibu, weye uko Yesu ni jibu. Mungu akubariki. Najua weye, najua weye, najua dada, najua Mungu akubariki sana. Na bila mie kujua, mie hata kama sione, mbingu ziko zinaona. Mbingu ziko zinaona venye huku unafanya. Haiko hata mie hata kama sione kisi unalaki. Lakini mwenye iko anaona pale, mwenye ananiona hapa sasa ni Mungu. Mwenye anaona venye niko nafanya hapa sasa ni Mungu. Maneno yote yatatoka hapa, Mungu iko na ya rekodi. Mungu iko anayaona na venye huku unafanya na venye unawaza sai, Mungu iko anakuona. Ndio maana mutumikie Mungu na ungali na nguvu. Twende kusoma katika kitabu cha Mhubiri. Mungu awabariki. Tunasoma katika kitabu cha Mhubiri 8. Tunasoma Mhubiri witi. Twende kusoma katika jina la Yesu Kristo. Ninakusalimu Kika, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki mtoto wangu, ubarikiwe sana. Karibu sana. Uende laki pale na uite marafiki yako mtoto wangu. Mungu akubariki sana. Twende kusoma katika kitabu cha Mhubiri 8:8. Amen, amen. Mungu awabariki. 8:8 tunasoma kwa jina la Yesu. Hakuna mwenye uwezo juu ya roho. Haleluya. Hakuna mwenye uwezo juu ya roho aizuiaye roho, wala hana mamlaka juu ya siku ya kufa, wala hakuna kuruhusiwa katika vita vile, wala uovu hautamuokoa yule aliyeuzoea. Amen, amen. Sikia ineno. Sikia ineno inaleta boga watoto ya Mungu. Tusome tena. Hakuna mwenye uwezo juu ya roho aizuiaye roho, wala hakuna mamlaka juu ya siku ya kufa, wala hakuna kuruhusiwa katika vita vile, wala uovu hautamuokoa yule aliyezoea. Tunatia Bible chini. Amen, amen. Na waza munasikia neno enye iko hapa batoto ya Mungu. Neno la Mungu linasema, anasema hivi, neno la Mungu linasema hivi. Neno la Mungu linasema, aseme hakuna mtu mwenye iko na mamlaka ya roho yake.
Hakuna mtu mwenye anaweza kuzuilia roho yake isitoke. Tuikale na tunajua kama kila mtu atakufa. Kila mtu atakufa. Hata kama uko presida leo utakufa. Kama uko ministre leo utakufa. Hata kama uko star wa modele gani utakufa. Hata batumishi ya Mungu bote batakufa. Batoto yetu bote batakufa. Sie bote ba mama tutakufa. Hakuna mwenye ataishi. Sie bote tutakufa. Neno la Mungu tunasoma hapa linasema hakuna wowote ule, hakuna mwenye anaweza kuzuia roho yake siku ya kufa. Hauna mamlaka, mtoto wa Mungu, kuzuilia roho yako siku ya kufa, hata itakuwa nini. Amen, amen. Twende sasa kujiuliza. Kuko batu banasema, banakuwaka banajitrakase, banasema Mungu wangu we, ndakufa na nini mie banduku, kama ndagonjwaka, kama ndafanyaka aksida njo ndakufaka, kama batanipigaka masase, kama balozi njo bataniuwaka. Batu bengi banajiuliza makestio. Na waza naona najiulizaka ile question. Hata na mimi najiulizaka question, najiulizaka nitakufaka na nini? Eske ndagonjwaka tu au siku ndalala tu mukitanda, ndalamukaka tu mimi nakufa, au ndafanyaka aksida? Batu bengi banajiulizaka ile makestio. Batu bengi banajiulizaka aseme nitakufa na nini? Eske balozi njo bataniuwaka au ndagonjwaka au aksida au ndakufiaka mumai au batanipigaka masasi au balozi njo batanikulaka? Kila mutu iko na ile ulizo. Batu bengi banajiulizaka sasa mi ndakufaka na nini? Mi ndakufa na nini? Mie ndakufa na nini? Sikia nikwambie mtoto wa Mungu. Amen, amen. Ile kujiuliza utakufa na nini haiko ya maana. Haina maana sana kujiuliza nitakufa nini, nitakufa na nini. Haina ya maana kujiuliza nini njo itaniuwaka. Sikia nikwambie kitu kia maana kenye unapasha kuwaza. Kitu kia maana kenye unapasha kuwaza. Nikikufa leo nitaenda wapi? Nikikufa leo inafika kwangu leo, bana nigongea mulango, kifo kinanigongea mulango. Nikikufa leo nitaenda wapi? Hapana kubakia unajiuliza seme nitakufa na nini? Mungu we, nitakufa na nini? Batu wanapoteza muda na kusema nitakufaka na gari, nitakufaka na magonjwa, balozi njo bataniua. Batu biko wanajiponesha kufa. Bakikwambia utakufa unaogopa. Kukufa sio mubaya, kukufa ni mzuri. Kwa maana upende usipopenda njo njia yenye tunaelekea sie bote. Njo maana kukufa sio mubaya. Bengine aseme oh, nikufe ningali mdogo, ilifo na mimi enjoy maisha, ilifo na mimi nivunje mfupa, ilifo na mimi nivunje mfupa ningali mdogo, nikufie mbio nini? Uko bize kusema ukufe, ukule kwanza maisha njo ukufe. Haiko mubaya, ni mzuri. Lakini nataka kukwambia wakati siku yako inaenea utaenda wapi? Eske ulishaka kamata muda ya kuikala kukiti unajiuliza, hivi mie nikikufa leo, mi mama aliniona, nitaenda wapi? Siwezi kubakia ninajiuliza nitakufa na nini, nitakufa na nini? Chochote kile kenye kitakuya kuniua hakuna probleme. Hata banigonge na gari hakuna probleme. Hata nifanye aksida haiko probleme. Hata banitilie sumu haiko probleme. Hata nikufe katikati ya mai haiko probleme. Hata wanipige masase haiko probleme. Hata nikigonjwa mimi nakufa na gonjwa haiko probleme. Probleme nikikufa na vile vitu vyote nitaenda wapi? Ukikufa na gari ni kukufa. Ukikufa na magonjwa yote ni kukufa. Haleluya. Ukikufa mumai yote ni kukufa. Bakikutilia sumu mchakula, unakula unakufa, yote ni kukufa.
Yote ni kukufa, watoto ya Mungu. Hapana kujichagulia kifo, hapana kuogopa kifo kenye kitakubeba wewe. Unapasha kusema kenye kitakuya kwangu chochote, niko tayari kikuye, lakini nikikufa nitaenda wapi? Wakati siku roho yangu inasimama, nitaenda wapi? Ulishaka ikala ukajiuliza ile question kusema hivi, leo mi nalamuka busubuhi kukitanda, nikikufa leo mie na mie nitaenda wapi? Mbona banasema batu bakukufa banaendaka jehenamu? Mbona batu bakukufa bengine banaendaka mbinguni? Sasa mwa hizi njia mbili, mie nikinifikia leo, mama liniona, nitaenda wapi? Kutokana na hii maisha yenye niko nayo, kutokana na hizi tabia zenye niko nazo, kutokana na hii maisha yenye mi naishi hapa nayo kudunia, kutokana na gisi niko na nyanyasa batu, kutokana na hii busutwa yangu niko nafanya, kutokana na hii malaya yangu niko nafanya, kutokana na hii kushanje bwana niko na shanje ba bwana, kutokana na hii kuwisha kutilia batu masumu nishatilia batu masumu, kuteta batu, kusengenya batu, hii maisha yenye niko naishi mie mama liniona, nikikufa nitaenda wapi? Amen, amen. Mungu awabariki sana. Fiona Kangedi, Mungu akubariki sana. Karibu dada. Dazabi, Mungu akubariki sana. Linda Jacques za Mungu akubariki sana. Nitaenda wapi na hii tabia yangu niko nayo? Niko na tabia sipendake batu bengine, najipendeleaka mie peke. Tabia yenye niko nayo nitaenda nayo wapi? Nikikufa leo mie nitaenda wapi? Hapana kujali kifo kenye utakufa, hapana kujali kama utakufa na aksida, hapana kujali utakufa na magonjwa. Usiangaike na kujiuliza nitakufa na nini nini na mie yenye tanibeba. Ikala ujiulize, na hii maisha yangu niko nayo mie, nikikufa leo nitaenda wapi? Nitaenda wapi? Kama leo mi mama liniona mi nakata roho juu ninajua kama nilizaliwa na siku yangu ya kuzaliwa mi naijua, na siku yangu ya kukufa hata kama sijue ile siku iko, Mungu alishaipointe, alishaisulinye. Mungu alishasulinye siku yangu ya kufa, nipende nisipopenda. Sasa ile saa yangu ikienea, kama ni leo, nitaenda wapi? Kwa maana tabia enye uko naishi nayo leo, weye peke unaijua. Hapa maisha ya mtu haitafuti tena profete aseme twende kwa manabii, twende kwa profete akufanyie profesi ya maisha yako. Batu biko banaenda kwa profete aseme profete aseme maisha yake enye iko nayo. Mie niko hapa, sina tena besoin ya kwenda kwa profeti, sina besoin ya kwenda kwa profete atabiri maisha yangu, kwa maana mie najua maisha yenye niko naishi kuzidia profete, kuzidia ule nabii. Maisha yangu yenye niko natenda katikati ya nyumba yangu, benye niko nafanyia bwana yangu mie peke navijua, kama ni vya bwizi, kama ni vya bongo. Benye niko nafanyia watoto yangu mie peke navijua, benye niko nafanyia wazazi yangu mie peke navijua, benye niko nafanyia wajirani vyote mie navijua, benye niko nafanyia warafiki yangu vyote mie navijua. Maisha yangu yote yenye niko naishi mie naijua, sina besoin na prophète aprofitize maisha yangu. Sasa nakuuliza dada yangu, ile maisha yako yenyewe unajijua, kala fasi moya, tafakari magharibi ya leo, jiulize, nikikufa leo nitaenda wapi? Haleluya, haleluya, watoto ya Mungu, nitaenda wapi? Mie mama liniona na itabia yangu yenye niko nayo, nitaenda wapi? Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Amen, amen. Utaenda wapi? Ikale unajiuliza ile question. Mtoto wa Mungu mwenye aliumbiwa na Mungu anapasha kujiuliza, nitaenda wapi kama Yesu anakuya sai?
Nitaenda naye wala sitaenda naye? Kama Yesu akukuya sahihi, nikikufa leo nitaenda wapi? Kwa maana kuko njia mbili. Sasa mwa hizi njia mbili nitapita munjia ya wapi? Nitapita wapi? Kuna njia pana, kuna njia nyembamba. Nitapita wapi? Kwa hii maisha yenye niko nayo ya kiburi, hii maisha ya unafiki, hii bulozi yenye niko nayo, nilishatesa watoto ya batu. Bulozi nilishatesa huyu bwana mwenye niko naye munyumba, nilishamtilia madawa, nilishamkoweka madawa huyu bwana ya mapenzi ya nini ya nini. Ni Yesu akikuya, nikikufa leo nitaenda wapi na hizi dawa zenye niko natilia bwana yangu? Niko naiba bwana yangu franga mumufuko, mu account, nakamata benki yake naenda iba, naenda mubenki mbio mbio natosha franga mi namuiba, na bwana hata yua. Hii tabia yangu nikikufa nayo nitaenda nayo wapi? Hapana kujitrakase na kusema nini taniua, ndakufaka na gari. Mungu we sijui nitakufa na nini. Mungu we sijui nitakufa nini. Nataka kukwambia mtoto wa Mungu siku ya leo, usikuwa unajitrakase utakufa na nini, wala hapana kujiponesha kifo. Hakuna mwana anajiponeshaka kifo. Hey, sitaenda kule nisikie kufa. Hey, sitaenda mwa ile gari nisikie kufanya aksida. Sitaenda mwa ile mai, mwa ile bato nisikie kufa. Oh, sitabakia. Batu wanajiponesha vifo. Hakuna mwenye anajiponesha kifo. Hata kama unajiponesha kifo, unapona mwa ile kifo, unajiponesha wewe juu wewe unaona kama wewe ndio unajiponeshaka. Sasa siku yenyewe yako ikienea, siku yenyewe utajiponesha, utaenda wapi? Soma kitabu cha Mhubiri sura ya 8 mstari wa 8. Sikia gisi anasema. Sikia gisi anasema hapa. Sikia Mhubiri gisi anasema hapa, bandugu yangu. Nawaza munasikia gisi anasema hivi. Hakuna mwenye uwezo ajuaye roho asiweze roho, wala hata mamlaka juu ya siku. Siku gani? Siku ya kufa. Hakuna mwenye iko na mamlaka siku ya kufa. Hata ukwe presida, ukwe premier ministre, ukuwe nani, ukuwe nani, ukuwe majoro, ukuwe nani, hakuna mwenye anajua siku zake za kufa. Hakuna mwanajua na hakuna mwenye iko na mamlaka ya kuambia kifo sitakufa leo. Hakuna. Kitu kenye nataka kukwambia, tutatumalizia hapa, tunasema amri 10 za shetani. Kitu kenye nataka kukwambia kia mwisho hapa, nataka kukwambia dada yangu, rafiki yangu, mtoto wangu, ninakuomba usikufe mupagani. Usikufe mupagani. Usikufe mupagani. Jikaze sana ndani ya maisha yako yote, usikufe uko mupagani. Jikaze ukufe na Yesu. Jikaze saa yoyote kifo kitakuya, uhakikishe unakufa na Yesu Kristo. Wende na Yesu, kwa maana nimesoma neno la Mungu likasema hapa, aseme wengine watafufuliwa na kupata aibu katika kitabu cha Danieli. Nilisoma kitabu cha Danieli, akasema kuna wengine watafufuliwa wapate heshima, wengine watafufuliwa wapate aibu. Usikufe mpagani. Mama yangu, rafiki yangu, usikufe mpagani. Usikufe mpagani, jikaze yako yote kufa na Yesu. Hautakufa na manyumba, hautakufa na magari, hautakufa na watoto yako, hautakufa na mama yako, hautakufa na chochote. Hapa ni kutafuta kukufa na Yesu Kristo. Lakini ukiona unakufa uko mpagani, ukiona unakufa uko mpagani, itakuwa shame. Tujikaze tusikufe tuko wapagani, kwa maana hatujue siku wala saa. Ikala magharibi ya leo, jiulize sasa hivi neno inatoka siku ya leo. Sasa na hizi tabia zenye niko nazo, nikipatikana leo juu sijue siku yangu, kama leo yangu inanigongea koko koko mulango, mie nitaenda wapi? Kufa sio mubaya, kufa ni mzuri, ni transporo tu. Kifo kinakuyaka ni transporo tu, kinatupeleka kwenye tulitumikia. Kifo akilumake, batoto ya Mungu, kifo akilumake. Wakati unataka kufa, Wakati unataka kufa mudakika 5, hata kama usikiake sauti ya Mungu, hata kama unasema mie niliishi kudunia sikukwaka naona, batu bengine wanasemaka seme ebo Mungu anabaoneshaka mavizio. Ni kweli kuko batu banaikalaka Mungu anabaonesha vizio, biko na karama ya vizio, biko na karama ya kuona, biko na karama wakilala wanaona, biko na karama hata kifunga tu macho hivi Mungu anamuonesha. Bali ni Bakristo. Sasa ile siku ya kufa unabakia na dakika 5 ya kukufa. Unabakia na dakika 5 ya kukata roho. Suna kama mtu anataka kufa, kunabakia tu 5 minutes sa ukatike roho ikatike. Ukuwe mpagani, ukuwe Mkristo, Mungu anakufungulaka macho. Mungu anakufungulaka macho mwa ile dakika 5. Uone kwenye huku naenda. Uone kwenye uko naenda. Hata ulikuwa mpagani, ile siku utapata macho itafunguka. Macho ya kiroho itafunguka. Njoo maana kwa hospitali ukiwa kutana watu wengine banakufa biko kinywa wazi. Bengine banakufa biko wanalia machozi. Bengine banakufa biko wanacheka. Mwingine anakufa unaona anakosa mwenyewe analala iko yake bien. Kuko mwingine anakufaka iko analalamika, unamwona anakufa na kinywa kiko wazi. Ni juu ya nini? Ni juu mwa ile dakika 5 mbele akate roho, aliona kwenye iko anaenda. Aliona wenye banakia mkamata. Aliona kwenye anaenda mwa ile dakika 5. Imagine mtu anagonjwa mpaka ile saa unataka kufa, unakuwa kushakuwa hoi, hauna mgulu, hauna mkono. Sasa mwa ile dakika 5 inafika, unakuwa hauko tena mtu. Mwa ile dakika 5 Mungu anakufungula macho. Kama ni malaika wanakia kukupeleka utabaona. Kama ni mademo inakia kukukamata, kwa maana pale bale wenye ulitumikiaka ndio wanakia kukukamata, banakupeleka. Ile siku Mungu atakufungula macho, utalala kinywa wazi au utacheka. Wakati utaona nguo nyeupe, utaona wa malaika na mabawa kubwa banakuya karibu ya kitanda kyako kwa hospitali. Ile siku jiulize, ba malaika watakuwa karibu yako kisha dakika 5 yako kukufa, wala shetani ndio atakuwa pale kwa kukukamata, kukuonesha kwenda kwenye ulitumikia. Kifo hakilume. Kifo hakilume, kifo ni transport. Kifo ni kizuri kwa Kristo. Kifo ni kizuri kwa mtoto wa Mungu. Kifo ni kibaya kwa mpagani. Mpagani mwenye anakufa bila Yesu, kile kifo kwake ni kibaya. Lakini Mkristo akikufa na Yesu, kifo kyake ni kulala. Anaenda mahali pema peponi. Anaenda mahali pema peponi, anaenda kupumzika. Lakini mwenye alikufa bila Yesu, ile ile siku mudakika 5 anaanza ona mateso. Batu biko banalia huku, wewe ndio unaanza kulia. Mungu akubariki sana. Twende tusikie amri 10 za shetani. Mungu akubariki sana. Amen, amen. Tunaenda kusikia amri 10 za shetani. Mtoto wa Mungu, kala pale na ulaki, andika maoni yako pale, andika maulizo yako pale, ita watu wengine, mwe benye mko munalaki. Mungu awabariki sana. Mungu awaone, Mungu awabariki. Kwa maana neno la Mungu linasema hakuna mwenye alifanya kazi yake bila hata pata malipo. Kila mtu atalipiwa kwa kazi yenye iko anafanya. Kila chochote kia Mungu kenye uko unafanya, hata kiwe kidogo, utalipwa. Kama anasema hata kidogo kia zambi hakitaingia mbinguni, maana yake hata kidogo kizuri kitakufungulia mlango wa mbingu. Kiwe tu kizuri, kiwe tu kia kumpendeza Mungu, hata kakwe kadogo ka hivi, Mungu atakalipa. Anasema ndani ya neno lake hatabakia na deni ya mtu. Yeye ni mwaminifu, atalipa kila mtu sawasawa na kazi yake aliyoitenda. Yakikuwa mazuri utalipiwa vile vile, yakikuwa mabaya utalipiwa vile vile. Jiulize sasa, uko unafanya kazi gani? Banakwambia tu laki pale, support kazi ya Mungu ili ule mtumishi wa Mungu. Mie niko kama weye, mie siko mtakatifu gisi unaniona hapa. Mie niko chombo tu, niko chombo, Mungu ananitumia tu. Banasema kila siku karama haiko wokovu.
Batoto ya Mungu, basi badanganye. Naweza kuwa niko na karama enye Mungu alipenda sai nikale hapa akanitumia kama chombo, lakini haiko njo kuwa mtakatifu, haiko njo kuwa na wokovu. Karama haiko wokovu. Mungu akubariki sana Emi Emi, Mungu akubariki. Tunda mtoto wangu, Mungu akubariki. Mama Fali, Mungu akubariki sana. Mama Eliza, ubarikiwe sana mloko yangu. I love you so much. Mungu akubariki. Tuma Karine, Mungu akubariki. Fatuma Kambi, Mungu akubariki sana. Masoka, ubarikiwe sana. Banasema karama haiko wokovu. Karama yoyote yenye batu biko nazo haiko wokovu. Nataka kusema juu ya nini? Nataka kusema kama si hatuko watakatifu. Hapana kuniona mie ukataka kunifanana mie. No. Kwa maana mimi nakuwa hapa tu kama chombo, haunijui. Haujui ninaishi hai nyumba yangu, haujui ninaishi na familia hai, haujui mimi naishi na batu hai, gisi natetaka batu, gisi na laani batu, gisi sipendake batu, haunijue. Shika ulicho nacho, mutu asikunyang'anye. Mutu asikunyang'anye ke uko nacho, shikilia kenye uko nacho. Hapana kupenda kufanana mutu. Kwa maana leo dunia inapenda batu kujifananisha. Ngoja nimfanane huyo, ngoja nimfanane mama Emi Emi, ngoja na mimi nifungule shop ya mama Eliza. Haujui mama Eliza ile shop yake alianzia wapi? Haujui mama Eliza ile shop yake venye anatiaka mule anabitowaka wapi? Hautayua. Ndio maana hapana kujifananisha mtu. Hapana kunifanana. Mwambie Mungu niko hapa. Baba yangu, acha nifanane gisi unataka papa. Sitaki kufanana mtu. Baba, acha nifanane gisi wewe unataka. Fanana gisi Mungu anataka, usifanane mtu wowote ule. Kwa maana si wote tunaikala hapa tunaongea neno la Mungu, lakini tuko batu kama mweye, tunaumia kama mweye, tuko na damu kama mweye, kila biote tunasema tunateta kama mweye. Sie bote hatuko watakatifu, tuko nafanya venye munafanya, tunakula chakula moya, tunalala bimoya, tunakunywa mai moya, hatuko watakatifu. Ndio maana hapana kufanana mtu. Mwambie Mungu nifanane gisi wewe unataka, nisifanane wanadamu. Amen, amen. Mungu, ukikuwa tu na ile, utaona gisi Mungu atakutengeneza na utakuwa tofauti na watu wengine, kwa maana unafanana gisi Mungu anataka. Haufanane gisi wanadamu wanafanana, haufanane kujifananisha mtu mwingine. Mungu awabariki sana. Hapa ninataka kusema amri 10 za shetani. Batu bengi wanajua amri za Mungu. Umpende Mungu kwa moyo wako wote, ufanye hivi, usiibe, usizini, batu banayua mheshimu baba yako na mama yako. Banasema amri 10 batu bote banaziyua. Lakini najua Bakristo bengi habajue amri 10 za shetani. Tunaanza kwa amri ya kwanza. Kamata bike na karatasi tuandike amri 10 za shetani. Unaanza pale yulu, utaandika titre amri 10 za shetani. Amri ya kwanza. Amri ya kwanza enye shetani yake, kwa maana Mungu iko na zake. Na zile amri 10 za Mungu ni za watoto ya Mungu. Zile amri 10 za shetani ni za watoto ya shetani. Na ndio maana tunataka kuongea zile amri za shetani, kwa maana tuzijue. Tunataka leo tuzijue amri zenye watoto ya shetani biko nazo, kwa maana shetani iko anatumikisha watoto yake mwa zile amri, anabatuma watoto yake bakuye kutumaliza siye kwa zile amri. Na siye Mungu anatupatia amri 10 ya kuvunja nguvu za giza, gisi tutamshinda shetani. Na shetani naye anakamata watoto yake, watu yake, anawapatia zile amri 10 gisi batatudestroy, gisi batavunja ndoa zetu, batavunja watoto yetu, batatukosesha benye tunapasha kupata. Sasa hapa tuko mvita. Sasa hivi sisi tunajua yetu si Bakristo, mwache leo tuseme za shetani. Kwa maana ukishajua zile amri 10 za shetani, shetani hata kushinda. Utafikiri unasema kumbe njoo hivi, kumbe shetani njoo amri zake hizi banakia kutufanyizia. Utazijua leo. Na kwa hizi zote zenye nitaongea leo, hizi amri 10 za shetani, ukijikuta uko mwa hii amri, jikerebeshe. Kama hautafanya, kama hizi amri za 10 za shetani zenye nitasema hapa, kama kuko moya yenye unaishi amo, kama inakukuta unaishi amo, jua kama weye uko mtoto wa shetani. Jua kama weye uko agent wa shetani.
Jua kama ulishapata ile amri ya shetani uko nayo, na ukikuwa mtoto wa Mungu hauwezi kuishi kwa amri ya shetani, unapasha kuishi na amri za Mungu. Sasa juu ya nini uko mtoto wa Mungu unaishi na amri za shetani? Why? Why unaishi na amri za shetani? Unapasha kuishi na amri za Mungu. Tunaanza amri ya kwanza. Shetani anatuma balozi, shetani anatuma mapepo kule kuzimu, shetani iko anatuma maajenti wake, anabambia kule kuzimu, mwende duniani mkutane bale Bakristo kule, bale Bakristo kule. Anakamata bale baajenti bake bote pale, anabatia pale, anabambia amri 10 zetu tuko nazo. Anaambia agenti zake kule kuzimu, amri 10 hizi tuko nazo, na hizi amri 10 zenye tuko nazo, mwende ulimwenguni, mwende mufanye ende trois. Sikia amri ya kwanza yenye shetani anatumaka maagenti wake kwetu sie Bakristo, kwetu sie Bakristo. Amri ya kwanza, amri ya kwanza, shetani anaambia ile mapepo, anaambia na bachawi bakuye kukudunia kutufanya siye batoto ya Mungu tusiweze kufanya nini? Tusiweze kuomba na kufunga. Shetani anatoa amri kwa maajenti wake, anatoa amri kwa ile mapepo na balozi, anaambia mwende mumwange, mwende mubafanye bale Bakristu bote biko mumakanisa, banaingia mumakanisa, lakini basiweze kufunga na kuomba, kwa maana wakiomba sana vitu vyetu huku vinaharibika, bakifunga wanapata nguvu. Kumbe shetani anajua kama katika maombi ya kufunga na kuomba kuko nguvu. Na shetani wakati weye Mkristo unafunga na unaomba, kuna nguvu inaenda kuharibisha misingi ya kuzimu, inaenda kusambaratisha kila kazi zabo zote. Na ndio maana unakia kukutana maagenti wa shetani wanakuya ulimwenguni, banakufanya weye Mkristo hauombake tena, haufungake tena. Haiko weye njo upendi kufunga, balisha kutupia pepo ya kuzimu, usiweze kufunga, usiweze kuomba. Ndio maana unasikia udhaifu ya kuomba. Jiulize sasa, kama mie nasema bongo, uko na miaka ngapi aufunge? Uko na miaka ngapi aufunge kufunga jene? Uko na miaka ngapi hauombe? Piga magoti weye peke uombe. Tuache maombi ya mkanisa.